Mbili kutoka Simba na Young Africans kuelekea mechi yao ya dabi ya Kariakoo siku ya Jumapili. Tuanze na nani? Bingwa Simba Sports Club. Ni kuwa wachezaji watatu wa Simba, Anicet Oura, Nickson Kibabage pamoja na Yusufu Kagoma, kwa mujibu wa taarifa iliyotoa afisa habari wa kikosi hicho Ahmed Ally, ni kuwa wanaendelea fresh na wako tayari kuwakabili Young Africans siku ya Jumapili. Lakini kupitia kwa Ahmed Ally, Simba wanaamini ya kuwa mchezo wao wa siku ya Jumapili ni mchezo ambao wanapaswa kushinda na hawana matokeo mengine ambayo wanahitaji mbele ya Young Africans zaidi ya ushindi, na yote ni kwa sababu wanahitaji kupunguza gap dhidi ya Young Africans. Lakini sasa wanajua ya kuwa wameshamfunga Yanga ndani ya wiki hii na ndani ya wiki hii tena wanakutana na Young Africans. Kwa hiyo haitokuwa rahisi kwa Yanga kukubali kufungwa mara mbili mfululizo ndani ya wiki moja na Simba Sports Club. Kwa hiyo watakuja wamepania kweli kweli kupata ushindi mbele ya Simba Sports Club. So sio mechi rahisi, wana Simba wanapaswa walifahamu hilo. Lakini kwa upande wa Young Africans, bingwa mtetezi, yeye baada ya mchezo wake wa siku ya Jumatano bado yupo visiwani Zanzibar, na kwa mujibu wa taarifa iliyoitoa meneja wa kikosi hicho Walter Harrison ni kuwa baada ya mchezo ule walizungumza na wachezaji wao, benchi la ufundi pamoja na viongozi, na wachezaji wameyapokea yale ambayo viongozi na benchi la ufundi waliwaambia, na kwa sasa washasahau kilichotokea siku ya Jumatano. Morali iko juu kuelekea siku ya Jumapili kuwakabili Simba, na wanaenda wakiwa na lengo la kupata ushindi na sio kitu kingine. Huko tumemaliza eh? Tumemaliza kweli? No, nisikilize sasa mawazo yangu. Young Africans kwenye mechi ya siku ya Jumapili hajawa na dabi nzuri mbele ya Simba msimu huu, tuseme tu hivyo. Ni mechi ambayo anatakiwa kushinda katika mchezo huo, na hata ikatokea hatoshinda akapata sare dhidi ya Simba, basi apate sare akiwa katika performance nzuri sana. Naweza nikawazungumzia tu Yanga, lakini pia tutakuja tuwazungumzie Yanga katika eneo lao la kiungo. Anakosekana Mudathir Yahya Abasi. Damaro Camara ndiyo huyu, amekuwa na incident nyingi sana uwanjani ambazo zinakuwa zinamweka katika hatari ya kupewa kadi ya njano. Nani ambaye anaweza akacheza katika eneo hilo? Yanga wametuachia swali moja la kujiuliza kuelekea mechi ya Jumapili dhidi ya Simba Sports Club. Hasa haya ninayoyatoa ni mawazo yangu mimi, sio jibu ya moja kwa moja. Kwa hiyo hata nawe pia unaweza ukaweka chini kwenye comment. Siku ya Jumapili game dhidi ya Simba, Yanga watamkosa Mudathir Yahya, na ukiangalia mfumo wa Young Africans, mwalimu amekuwa akichezesha double pivot, yani viungo wawili pale katika eneo la katikati. Sasa swali ni je, kwa sababu Duke Abuya ndio ataanza, atacheza na nani katika eneo hilo kupambana na viungo wa klabu ya Simba ambao wamekuwa na hatari sana? Tutaenda kwa Damaro Camara. Ni mchezaji mzuri no doubt, lakini amekuwa na changamoto moja ya kuanticipate matukio. Tukisema kuanticipate tunamaanisha kupredict. Kwa lugha rahisi tunasema kuyatabiri matukio. Inawezekana huwa anayatabiri vizuri, lakini timing yake ndio imekuwa muda mwingine sio sahihi na kumpelekea kufanya some fouls ambazo zinamgharimu pia kupata hata kadi ya njano ukiwa mchezo haujaisha hata kipindi cha kwanza. Sasa ile muda mwingine huwa inashusha energy yake na kulazimisha kiungo ambaye anakuwa anacheza naye pamoja katika eneo hilo kushuka na kuja kuwa karibu naye ili kuweza kuisaidia timu. So kuna baadhi ya maeneo huyo kiungo atakosekana. Sasa twende nani ambaye anaweza akalipress nafasi hiyo? Mimi Florence ningekuwa kwenye sehemu ya benchi la ufundi la Yanga ningewaambia muingizeni Salum Abubakar Sure Boy kama yuko fit, mtumieni Salum Abubakar Sure Boy. Labda nikuulize swali, una wasiwasi na Sure Boy kwenye kipi? Kwenye kupiga pasi, kwenye kuilinda timu, kwenye kugombania mipira, kwenye utulivu wake akiwa na mpira, kwenye kuipandisha timu kwenda kushambulia, kwenye kucontrol tempo ya mchezo au kipi? Kwa sababu pia uwepo wake Salum Abubakari kwa ambavyo tulikuwa tunamtazama, alikuwa anawasaidia sana namba 8 wake kuzurura maeneo mengi sana ya uwanja. Yani I have no doubt na uwezo wa Salum Abubakari. Kama Yanga waliweza kumwamini Jonas Mkude kwenye game dhidi ya Mamelodi Sundowns wakati Khalid Aucho hayupo na aliingia akacheza vizuri, kwa nini uwe na hofu na mchezaji kama Salum Abubakari wakati wote tunaufahamu uwezo wake, hata calmness yake, hata kwenye ule uwezo wa kupora mipira tu, una uhakika kwenye mipira minne hata mitatu ataipora kistaarabu, labda mmoja tu, na sio mchezaji ambaye unaweza ukasema anaweza kuwa rahisi yeye kumpa kadi ya njano kama ilivyo kwa Damaro kwa Kamara. Sasa hayo ni mawazo yangu mimi, sijui ya kwako. Bye bye.